Daddy and mami, nilikuwa mwana mpotevu, nimeharibu sana nyumbani, nilikosa utulivu wa nafsi, akili moyoni. Leo naonekana kavu, nimekosa thamani mtaani, namrudia Manani, sitaki tena ushetani. Jamii naiomba samahani kwa ndugu na majirani, sitashinda skani, bora nirudi mjengoni. Vishawishi vingi mtaani, rahisi kurudia zamani. Napambana na life now, relax, mengi ya nyuma yazidisha stress. I don't wanna
Karibuni sana sana kabisa kwenye gumzo letu la NDONGA-TALK, na hii ni episodi ya tatu, ni kipindi cha tatu ambapo leo hii tunazungumzia dhima ya jamii kwa wanaoacha madawa ya kulevya au kwa wanaojaribu kuacha madawa ya kulevya. Wale ambao tuliwahi kuhudhuria klasi za pamoja zamani, miaka zaidi ya tangu miaka 2000 na 2001, 2003, nne, tulikuwa tunasoma kitu inaitwa social agents, mawakala wa kijamii. Tukasema kwamba kipindi hicho nakumbuka kwamba jamii na mawakala wake, na mawakala hawa wanasaidia sana kwenye socialization au kumfanya mwanajamii akawa sehemu ya jamii au pengine asiwe sehemu ya jamii, kumtengeneza na kumharibu pia. Taasisi za dini, familia, majirani, peer groups, maanake wale ambao tuseme washikaji ambao tunacheza nao, masuala ya mifumo ya kisheria, masuala ya taasisi rasmi za serikali, skuli kwa mfano, madrasa na kadha wa kadha. Wote hawa ni mawakala wa kijamii. Hawa maanake jamii si kitu kiwa, jamii ni hizi components ambazo zinaiunda jamii yenyewe na wapo kila pahala. Sasa leo tunajiuliza kwamba je, jamii hii kati ya components hizi katika vigawe vyake hivi ina dhima gani kwa watu ambao wanajaribu kuacha madawa ya kulevya au ambao wameshaacha wanarudi kwenye jamii? Ina dhima gani jamii? Je, inatekeleza pia dhima yake hiyo na inatekeleza vipi? Kama kawaida yetu, tuna watu hapa ambao wamepitia kama tulivyosema katika maisha haya, kwa hivyo wanazijua pande zote mbili za shilingi hii ambayo tunaizungumzia hapa, na wanakuwa na michango ya kutueleza kipi kinakwenda vipi. Kwa hivyo niwakaribishe sana hapa Hakim, Junaid, Musa, Ahmed, Khatib, Nadia na ambao wako chini hapa, kama tulivyosema kwamba na nimesahau kusema kwamba Junaid yuko na wenzake hapo, yuko pamoja na Majani, yuko pamoja na Tahir na Fauz. Tuanze nawe kwa kweli Junaid. Junaid, tufungulie wa kujibu suala hili. Jamii ambayo imetuzunguka ina mchango gani kwa kuwafanya watu ambao wanaacha kutumia uraibu huu wa madawa ya kulevya waendelee kuacha, lakini pia kinyume chake, vipi inaweza kuwafanya watu hao ambao wanatumia madawa ya kulevya waendelee kutumia madawa ya kulevya? Karibu Junaid.
Ah, Asante sana, asante Mohamed na wenzangu wote wanaonisikiliza. Naitwa Junaid. Nafikiria mada ni nzuri, na tukiangalia jamii ambayo inatuzunguka, nafikiria kwa upande wangu iko na pande mbili mpaka tatu. Kwa nikianza kuzungumzia kwa upande wa supporting ya kuacha, alafu nitazungumzia na supporting ya kutumia. Kwenye kutumia, jamii na kuangalia vibaya kwa kweli inakuangalia vibaya kwa sababu anakuona ni mtu ambaye mhalifu, mtu ambaye umejitakia kutumia dawa za kulevya, ni mtu ambaye huna malezi, ni mtu ambaye zile negative things zote wanajaribu kukunyoshea vidole na kwa sababu hili jambo kama tulivyozungumza nyuma ni ugonjwa, watu wengine hawaelewi. Hamna mtu ambaye aloomba ama alotaka aingie katika utumiaji. Wengine tulikuwa tukiwacheka watu ambao wanatumia dawa za kulevya, tunawaona wajinga, wakosefu, hawana elimu, lakini kama tulivyosema, addiction iko very cunning, baffling and powerful, inajaribu kukukamata katika pande tofauti. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu kwenye ukiwa unatumia kweli, jamii na kuangalia mtu mmoja ambaye ni tofauti sana, ama mtu wa maajabu, kwa sababu na kweli unaleta maajabu ambayo watu wanakushangaa we ni mtu wa aina gani, hata unavyoishi. Lakini thanks God, nikija upande wa pili, tukifungua mlango, ukiweza kupata recovering ama ukiwa safi, watu wanakutizama kwa mtazamo mpya tena tofauti kabisa. Wako ambao walokupokea na wapo ambao walokuwa hawatukupokea kwa vizuri, kwa sababu tayari umeshapoteza ile trust.
Kwa sababu unapotumia dawa kuna vitu vingi unavipoteza, kuanzia mwili, akili na imani, pamoja na material yako mwenyewe uliokuwa nayo. Kwa hiyo unapoacha, jamii nayo inaanza kukuangalia kama ulikuwa mchafu, vipi utaweza kurudi katika laini yako. Na tunapaswa tuelewe, unapotumia dawa ya kulevya, kama ukiwa umetumia umeanza kutumia ndani ya miaka 20, 25, ile akili yako ndo inakuja kufunga pale. Umeacha katika miaka 30, 35, pale pale kwenye 25 ndipo panapoendelea ile akili yako, ukiwa kama mtu serious, ukiwa kama mtu uko labda sijui niseme uko chale ama labda uko active whatever ulivyo, lakini pale pale ndipo unapoanza kuendelea na ile maisha yako. Kwa hiyo
Kidogo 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 nitakukatisha hapo Bwana Junaid, kwa sababu ni jambo ambalo umelizungumza na linataka mafahamu ufafanuzi wa kisaikolojia. Pengine unatuambia kwamba unapotumia madawa ni kama akili yako inaingia lock. Utakapoacha kutumia madawa ile lock inafunguka, lakini inafunguka katika duration, katika ile saa ile au tuseme time, wakati ule ambapo ilijifunga. Kama umetumia madawa ukiwa barobaro, kwa mfano miaka 15, miaka 16, miaka 15, miaka 18, halafu unakuja kuacha kutumia madawa una miaka 30 au 40 kwenda mbele. Kwa hivyo ukiacha arudi, akili yako inarudi we mpaka miaka 18 ambayo umeanza kutumia. Unakusudia hivyo?
Ya imekusudia hivyo ama nitajaribu kuweka sawa kuwa pale kama ametumia miaka 18, 17, kwa hiyo nikiacha katika miaka 25, inapofika ile miaka 25 ndo nimeacha leo, ndani ya wiki moja mwezi, nitakuwa niko na symptom zile zile pale nilipoanzia pale. Kama nilikuwa napenda usafi, kama nilikuwa niko labda mtu rafu ama niko mtu design yoyote nilokuwepo, ndio pale pale ninapoanzia tena maisha yangu, kwa sababu unapotumia dawa inaenda kufunga kama unavyosema, ina block kila kitu chako, ina block akili, ina block hisia, ushaona, eh? Na mwili pia una kuwa dhaifu. Kwa hiyo unapoacha ndipo unapoendelea yale maisha yako ulioyaacha miaka iliyopita. Kwa hiyo ukiendelea kwa mfumo ambao wa kuacha, tunashukuru. Kuna baadhi ya watu wanakupokea kwa vizuri na wanajaribu kukupa hope, lakini kuna baadhi ya watu hawakuamini na wanaona wewe mtu ambaye anytime unaweza ukarudi kule. Lakini kitu cha msingi kama sisi tuko tulopitia sober house ama tuko na soba, tunajaribu kupata kufuata ule mfumo ambao tuliofundishwa, kwa sababu kuna vitu vingi tulikuwa tukifeli, tulikuwa hatujui kwa sababu gani unarejea, kwa sababu ndani ya soba sio kuja kuacha, kwa nini unarejea? Kwa hiyo ile kurejea, kuna vitu ambavyo vinatupelekea tukarejea, ndiyo tunajifunga, kwa sababu kuna sign of relapse karibiana 17 dalili za kurejea dawa za kulevya, tunasomeshana na zipo. Kwa hiyo ukiona dalili hizo ujue wewe anytime utarudi tena. Nafikiria nifike hapo kwanza. Asante, shukrani.
Asante, lakini kabla sijamkaribisha mwingine pia nitaomba radhi kwamba nitaomba hizi ambazo za dalili 17 za mtu ambaye yuko maanake anaweza kurejea kule alikokuweko, japo tutajie tatu au nne kati ya hizo, ili kwa sababu tumesema kwamba tunaangalia jukumu la kijamii, kwa sababu ikiwa jamii yake ambayo imemzunguka imeziona jamii imeziona ishara kwamba mtoto wetu huyu, kijana wetu huyu, ndugu yetu huyu, kaka yetu huyu amesha kuamuka, lakini sasa ishara hizi zinaashiria kwamba huyu karibu tutampoteza tena, ili jamii, kwa sababu ndio ambayo tunaizungumzia hapa, iweze kuzitambua hizo ishara. Hebu tusaidie kidogo.
Yako mwenyekiti, nilikuwa naomba Bwana Junaid kwa faida ya washiriki wetu wapya ajaribu kujielezea yeye ni nani, kwa sababu hizi pointi anazozitoa ni za msingi, lakini pia watu waweze kumjua yeye ni nani, kwa nini anatoa hivi. Nafikiri itatusaidia.
Mimi naitwa Junaid na pia ni muhanga wa niliweza kuacha dawa za kulevya na takriban sasa hivi natafuta mwaka wa 14 na nipo na kituo pia kinoweza kusaidia watu ambao wanaoacha dawa za kulevya. Na kwa mfumo huu ambao niliozungumzia wa sign of relapse, zile dalili za kurejea, kuna dalili nyingi tumezitaja karibiana 13 nimesema, lakini ambapo tatu ambazo mnaotaka kufahamu kama tuseme kuwa kulala sana, dalili moja ya kurejea.
Endelea.
Kuwa mchafu, dalili moja ya kurejea. Kuwa muongo, dalili moja ya kurejea. Kuwa sio msikivu, usikilizaji pia dalili moja ya kurejea. Yaani kuna dalili nyingi ambazo zinofanya mtu akaweza kurejea dawa za kulevya.
Haya, nakushukuru sana ndugu yangu Junaidi kwa kutufungulia. Nakushukuru kwa fikra, kwa kutupa somo hili ambalo bila shaka litaanza kuchechemua sasa fikra zetu au litakuchechemua mawazo yetu kuhusu namna ambavyo jamii ina dhima au dhima ya kijamii katika kumsaidia au tuseme kwa watumiaji wa madawa ya kulevya, na kwamba kuna pande zote mbili ambazo tunazizungumzia hapa. Upande mmoja umezungumzia kwamba kitu kimoja ambacho mnakumbana nacho kilichoko negative ama kilichoko hasi ni kwamba ni mtazamo mbaya wa kijamii kwa watu wa kundi hilo wakiwa wanatumia wakati ule, lakini hata baada ya kutumia hubakia ile kitu kwamba imani ambayo ilishapotea inakuwa ni shida kurudi kwa haraka kwa watu. Watu wanadhani ah, huyu mtu huyu ni yule yule mkosefu, yule mtu wa maajabu, yule yule mjinga ambaye alijiingiza kwenye mambo ya kujitakia mwenyewe, yule yule mhalifu ambaye haaminiki, mtu ambaye wazazi wake hakumlea vizuri na kadha wa kadha. Ndio mambo ambayo yanakuwa yapo, lakini pia zuri ambalo umetuambia kwamba watu pia wanakupokea kama mtu mpya, ingawa wanakupokea kwa tahadhari, wanakupokea kwamba huyu ni mtu mpya ambaye anatafuta kuanza upya maisha yake. Nadhani ni hizi nukta ambazo umetuambia ni muhimu sana. Nije kwako sasa.
Mohamed,
Nam nam nam
mimi Fauzi hapa naongea kidogo, alikuwa nataka nichangia sababu na mimi ni katika wakufunzi wa Sober House hapa.
nam Fauzi, karibu karibu Fauzi, karibu Fauzi, karibu sana.
Kama na mimi pia ni recovering addict tunasema pia, ambaye ni mhanga pia nilikuwa. Kwa hiyo nilikuwa tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya jamii, zima ya jamii katika kumsaidia mteja. Unajua sisi katika masomo yetu ni kwamba tunasema ama inasemwa kwamba social acceptability does not equal recovery, yani kukubalika na jamii sio kuwa ndo recovery ambayo labda iko sawa, lakini se benefits wanasema ni katika faida kwamba wakati jamii ilitukataa wakati wa kutumia, maana yake wakati wa kuwa tumeacha basi tukubali. Lakini vipi tutakubalika? Tunaambiwa pale mapema tunapochukua majukumu yetu ndani ya jamii, basi kwa haraka tunawajibika, tunakubalika na kuwa wanachama wazalishaji katika jamii. Hicho ndicho tunachokiamini. Kwa hiyo jamii inayo dhima ya tangu kutusaidia, labda kutupeleka katika vituo, labda kutushauri, lakini tunaporejea vipi inatushirikisha siku ya leo? Maana tunaweza tukawa tunajisogeza karibu na jamii, lakini jamii kama alivyosema mtangulizi wangu imekosa imani, inaona hao kwa muda wanarejea. Lakini pale tunapokuwa, kila tunapoendelea na tunapochukua majukumu yetu, hatulazimishi kukubalika. Jamii itafika pahali itakubali tu, kwa sababu itaanza siku, wiki, miezi na miaka itapita. Kwa hiyo wao ni kutupokea na kutusaidia pale ambapo tunaanza kuchukua majukumu yetu, kwa sababu wengine tumeingia katika madawa, pengine tuna professional zetu. Kwa hiyo tunafika pahali tunajikuta hatuna kazi, lakini wako watu ambao wanaweza kutusapoti tukafika pale ambapo sisi tuna ujuzi napo na tunaweza kufanya maisha yetu kwa mafanikio. Lakini tatizo ni kwamba jamii bado iko na mtazamo hasi kwamba hawa watarejea, hata nikimpeleka pengine katika ajira, mwisho wa siku atarejea huyu, atanitia aibu huyu, ama anaweza akaja akapata tatizo la kisheria, kwa hiyo atapelekwa gerezani na mambo kama haya. Lakini dhima ya jamii ni kumsogeza karibu mteja, kumsikiliza nini mitazamo yake, kumpa nafasi katika familia kama familia kuweza kufanya kile ambacho na, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tumepoteza kila kitu kwa njia moja au nyingine, ni lazima tunahitaji msaada wa jamii. Leo tunakwenda leo siku huko tunasema kwenye maharusi, maziko, na tunatumia nguvu yetu kwa sababu bado hatuna kitu, na hivyo ndivyo tunavyoambiwa na masomo yetu, kwa sababu hatuna cha kutoa leo, tunafanya ile misamaha mbadala kwa kufanya vitu vyenye faida na jamii badala ya kuwa ni mzigo, na tulikuwa na labda na nilikuwa na watu ambao tunafanya uhalifu. Na zaidi katika jamii pale walipotuchukulia kama wahalifu, na wanasema na sisi tuligeuka kuwa wapinzani wao, lakini sasa tumerudi. Kwa hiyo na wao azima yao kubwa ni hiyo, kutusapoti Kwa njia moja au nyingine. Lakini nikirudi kama alivyosema mtangulizi wangu katika suala la zile sign ama dalili za kurejea katika utumiaji, moja, kwa sababu tunapokuja Sober House kuna masomo na mifumo maalumu ambayo tunapewa kwa ajili ya kufuata mifumo hiyo, ndo tunaweza kuishi bila kurejea katika utumiaji. Na moja kati ya dalili kuu, kwanza tukianza kupoteza mawasiliano na waraibu wenzetu ambao wanapata nafuu. Tukiwa hatuna mawasiliano nao, hatuendi kwenye mikutano yetu, hatuna mtu ambaye anaitwa sponsor ambaye tunaweza kushauriana naye. Kama Mr. Junaid hapa anaweza kuwa sponsor wangu kwa sababu yeye ana miaka mingi ya usafi kuliko ni mie. Kwa hiyo mimi leo nikipata changamoto yeye ameshazipitia. Kwa hiyo huyu anaweza kuwa sponsor yangu nikamwelezewa nakumbwa na hichi na hichi katika familia, hali ambazo yeye amezipitia. Kwa hiyo anakuwa ananipa uzoefu wake kwamba hili fanya hivi, pitia njia hii, ama mimi nilipita njia hii na hii mpaka nikawa leo niko vizuri na familia yangu. Kwa hiyo ni dalili moja ya kurudi katika utumiaji, lakini kuzidiwa kihisia ama kuripuka kihisia mara kwa mara, tukijiona tunafika wakati tuna hasira sana, ama tukipata furaha inapitiliza, pengine tunaweza kufurahi sisi mpaka wengine wakakasirika. Hiyo ni dalili pia kwamba tunashindwa kudhibiti hisia zetu. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya saini, lakini saini moja kubwa ni kuuacha umoja wetu, ni kutokuwa karibu wenyewe kwa wenyewe, sababu siku ya leo hamna mtu ambaye anaweza kutusaidia zaidi kuliko ni mraibu mwenzetu. Alright? Kwa hiyo katika jamii hawajui hilo. Leo tunakwenda tunarudi katika jamii, wanatugeuza vichwa nyuma mara nyingi. Nikisema tugeuza vichwa nyuma, wanatuonyesha yale machungu yetu wakati wa utumiaji. Inawezekana kama binadamu tumerudi katika jamii, lakini ukakosea jambo ukaja ukakumbushwa tu, wewe si ulikuwa mwizi wewe, wewe si ulikuwa hivi wewe. Kwa hiyo vinawapa stress ambao watu ambao bado hawajaweza nini kukabiliana na hisia zao. Kwa kuwa pamoja, ndio maana leo tunafundishwa namna gani tutakabiliana na hisia zetu. Tukipata mambo kama hayo, ndo tunarudi kwa watangulizi wetu kuwaeleza changamoto ambazo tunakutana nazo, na wao ndo wanatupa matumaini, wanatuonyesha njia za kupita na hivyo. Lakini jamii inaweza kuturejesha katika utumiaji, sawa, eh? Ama inaweza kutuingiza katika utumiaji kutokana na mtazamo wao juu yetu. Wanaweza kama hivyo kutukumbusha yale machungu wakati wa utumiaji. Kwa hiyo tunajikuta bado ni watu ambao hatukubaliki. Kwa hiyo tunaweza tukajitenga nao, na huku tukiwa tumeshajitenga na umoja wetu, basi tunaweza tukarudi kwa marafiki zetu wa zamani, jambo ambalo kirahisi tunajikuta tumeshikwa na kurudi tena katika utumiaji. Mimi nadhani niishie hapo kwa sasa, Sheikh Mohamed.
Kitu moja ambacho umekizungumza Fauz, social framing, ya namna ambavyo jamii inakuframe, jamii inakuwa katika frame yako, kwa picha yako ni hii wewe. Hasa unasema kwamba ile social framing ni kama vile jamii inakugeuza kichwa nyuma, kuambia kwamba ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, na kwa bila shaka hapa jamii inakuwa inajenga ile negative role au jukumu ambalo ni hasi kwako, dhima ambayo ni hasi kwako wewe. Nataka kujua kwamba hata kabla hujaingia kwenye madawa, nakusudia kusema kwamba je, ile social framing inasaidia pia kumwingiza mtu katika matumizi ya madawa? Nadia, una swali la kuuliza kabla sija?
Suala langu umeliuliza wewe Mohamed. Nilitaka kuuliza suala hilo kwamba wapo ambao wana experience ya kuingia katika kutumia kutokana na hii social framing. Nilikuwa nataka kuuliza suala hilo, lakini pia katika kutoka kwao kuna hizi relapse wanaorudia tena. Je, pia nayo jamii imechangia? Kuna yani nakusudia wazungumze hawa ambao tuko nao wao wamepata experience hiyo, yani kwamba mimi binafsi yangu nimerudia kutumia kwa sababu nilitoka, lakini bado jamii ikawa inaniangalia vibaya, kwa hiyo ilinisukuma kurudi. Kwa hiyo ni masuala mawili, waliingia kwa kusukumwa na jamii, wapo walio experience hivyo na wapo walio experience kurudia kurelapse baada ya kupata tena msukumo wa jamii, mtazamo mbaya kutoka kwa jamii. Asante.
Haya, asante. Kwa hiyo naomba swali hili kwanza nikutupie Suleiman. Suleiman, karibu tafadhali.
Asante, assalamu alaikum.
Alaikum salam ndugu yangu. Alaikum salam warahmatullah.
Kwanza niwe ni radhi kwa kuchelewa majukumu kidogo, lakini na hili lilikuwa lina umuhimu. Mimi nilichelewa kwa sababu nilikuwa katika mkutano wa watu walioacha madawa ya kulevya, kwa sababu uachaji wangu wa madawa ya kulevya tunasema Lazima nijishughulikie mpaka leo. Nisipojishughulikia naweza nikarudia hata kama nina miaka 16 ya uachaji. Ni kutafuta uponaji nafuu wa kuendelea endelevu, kwa sababu mi najua yale madawa raha yake na shida zake. Hata kama nimeacha, lakini bado ndani ya nafsi yangu kuna hisia fulani ambazo lazima nikabiliane nazo kila baada ya muda. Jengine kurudi nirudi katika swali lako. Kwa hiyo msukumo wa jamii katika kutumia madawa ya kulevya sifikiri kama kwangu mimi ilitokezea hivyo ni, lakini naweza kasema ni peer pressure kwa sababu pale mtaani kwangu nilipokuwa nikiishi mitaa ya Mkunazini miaka ile ya 97 tisini mwishoni mwa tisini, katikati na mwishoni wa tisini, karibia vijana wote walikuwa wakivuta mabangi na maunga. Kwa hiyo mi nikitoka tu nyumbani, kuna maskani naona ambao kaka zangu naweza kasema watu walionitangulia wanatumia. Rafiki zangu pia tunaweza kusema tu kuna influence kubwa kwa wale rafiki zangu ambao nilikuwa nikiishi nao. Ipo sehemu ya peer pressure, lakini katika jamii pia unaweza ukasema msukumo upo kama yani availability ya ile drugs yenyewe ikiwa ipo na mtu anaiona na kuna kaka zake au mentors wake wingi hawachezi mpira mpaka wavute, na kisha kuvuta bangi unahisi kwamba anacheza mpira vizuri, na kuna maneno tunaambiana pengine ukisha kuvuta hii unakuwa na confidence labda ya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande mkubwa kwa njia moja au nyingine kuna influence hiyo, lakini na pia katika kurejea mada ya kulevya kuna ishu ya unyanyapaa ambayo kwa njia moja au nyingine inamuumiza mtumiaji sana, au mtu anataka kuacha madawa ya kulevya inamuumiza sana, na hii ndo maana kuna mafunzo katika mtu anapoacha madawa ya kulevya anatakiwa afundishwe, ajitayarishe kwamba unakoenda kule nje watu wanakuona wewe ndo yule yule, kwa sababu wewe ndo uliowafundisha hawa watu kwa miaka mingi. Kwa hiyo usitegemee jamii itakuchukulia wewe tofauti kwa sababu una siku 3 au 4 za usafi. Bado jamii inakuona yule yule, na hii ni moja katika kikwazo kikubwa sana kwa watumiaji wa madawa ya kulevya kwamba walioacha, tunategemea kwamba tunapoacha tu mambo yote yatanyooka, maisha yatakaa sawa, lakini kumbe sio hali ilivyo. Mimi binafsi nilivyoacha madawa ya kulevya ilinichukua kama miaka 3 pale nyumbani kurudi nyumbani kwetu, kwa sababu pale pale nyumbani kwetu ninapoishi, ambao kuna wazee wangu na ndugu zangu wote walinikataa na nishakaa miaka 3, lakini sasa it's a process, sio kwa sababu uachaji nafuu, uachaji madawa ya kulevya una kurecovery, kujijenga katika kurudi uhali, yani kukubalika ni muda mrefu sana. Na nakumbuka kuna vitu ambavyo nilikuwa nikifanya kwa sababu nilivyokuwa nikitumia nikiharibu, nikiiba, nikivunja, nikifanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika ule uachaji wangu ikabidi mimi nyumbani pale niangalie nitarekebisha vipi kuwafanya amend. Kuwafanya amend sio kusema nisameheni, lakini nilikuwa naiba vile vitu nilikuwa najaribu kurejesha. Kwa mfano nyumbani kwetu babangu alikuwa mtu mzima, kitu cha mwanzo alichofikiria kutia waya za mbu nyumba nzima, ili nyumbani wasitafunwe na mbu. Nikienda sokoni, hata hapo walikuwa wao hawajanikubali bado, lakini kama nikienda kuwatembelea naweza kenda na mifuko nikapeleka vitu vya chakula vikatiwa vitu kwenye friji. Lakini mwisho kabisa unakuta unawajenga imani taratibu jamii, si ndio? Baada ya muda kukataa, unajenga imani taratibu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, kwa upande wangu ilikuwa kazi nzito, na kwa recovery community yetu kwa upande wa Zanzibar, nikiangalia kwamba ilifika time kwamba kidogo tumepambana, watu wengi tumeacha, tukaonyesha mifano, tukasafiri, tukapata kazi, tukarudi nyumbani, wengine waliorudi kusoma wakarudi. Kwa hiyo kiujumla, watu wameanza kuamini kwamba hili jambo linaweza kuachika, lakini haimaanishi kwamba watu wataamini kwa kila mtu. Pengine wanaweza kwa kiasi fulani watu wanaweza kuamini kwamba tunaweza tukaielimisha jamii kwamba hichi kitu kinawezekana, lakini bado ni changamoto kubwa. Asante.
Sorry,
Pombe narudi kwa manani, hivyo vishombe sitaki vya shetani.
Hatujazamisha boti kwa uzembe wa mtu mmoja, hii vita tutashinda, tushaimaliza hoja.
Naam, Khatibu, na swali la kuongeza hapo.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Nimekuwa nikifuatilia hivyo zaidi na nataka nipenyeze swali ambalo lipo katikati baina ya swali ambalo uliliuliza wewe na Nadia. Mimi nataka nijue, je, jamii ina uwezo wa kumtoa mtu au kumbakisha pale pale alipo kulingana na matendo yake? Kwa mfano huu unyanyapaa au pengine fursa zinazotolewa za kuendelea kuwepo kwa madawa wakati watu pengine hawakemei, na kusudia mazingira hayo yanaweza yakamfanya mtu aendelee kubakia ama kutoka, kama nimeeleweka.
Nadhani umeeleka vizuri, na mimi nitakuongeza kitu hapo, kwa sababu kitu kimoja na ilikuwa na kwa ili swala ambalo ilikuwa niliuliza mara moja kule nyuma, ilikuwa sababu mimi hujafika muda wake, lakini nadhani muda wake ndio huu, kwamba kwa nini pana madawa ya kulevya katika jamii kama ya Zanzibari? Kwa nini na swala hili? Jamii ya Kizanzibari tuna fahari sisi Wazanzibari kila siku ya kujifaharisha kwamba sisi ni jamii, wengi wetu ni waumini wa dini ya Kiislamu, wengi wetu ni washikiliaji wa maadili, wengi wetu tuna daraja ambayo tunajiweka wenyewe Wazanzibari kwa hakika. Huo ndio kweli wa mambo. Lakini kwa nini uovu mkubwa kama huu wa matumizi ya madawa ya kulevya ambao tunaambiwa ndani yake yana maanake ile madawa ya kulevya ndani yake makando kando yake mengi ambayo anakuja nayo kuzalisha uhalifu, kuzalisha maradhi, kuzalisha hali ya mitafaruku ya kijamii na kadha wa kadha wa kadha, yote yamo katika pakeji moja ya madawa ya kulevya. Sasa kwa nini ikawa jamii kama ya Kizanzibari pamoja na mualaka wake wote ilionayo, pamoja na usharafu wake wote ambayo inayo na ufasihi na ufasaha na kila kitu, kwa nini ikawa ina watumiaji wa madawa ya kulevya ambao kwa mujibu wa takwimu ambazo mlitupa siku zile si kidogo kwa hakika? Na ndio hapa na swala la Khatibu ambalo swala langu pia kwamba jamii inasukumaje inawasukumaje watu wetu kwenda katika matumizi ya madawa ya kulevya.
Halo Sheikh Mohamed.
Ah, Fauz, naam Fauz. Mhm.
Ah, kidogo mi nataka nichangie hapo. Tunasema kwa nini kuna madawa ya kulevya katika jamii ya Zanzibar, jamii ambayo inaonekana labda imestaarabika, imeshika maadili ya kidini. Ah, suala suala zuri, anasema suala kidogo nalo pia ni gumu, lakini nafikiria kutokana na muingiliano ama na ustaarabu wa jamii mbalimbali ama kutokana na ile watu wa Zanzibari ni watu ambao mara nyingi watu wa visiwani ni watu ambao wakusafiri kutoka nje ya nchi, nje ya bara la Afrika na sehemu mbalimbali kwenda kutafuta maisha na mambo mengine, kwa sababu historia inaonyesha kwamba dawa za kulevya kwa mara ya kwanza ziliingia nchini kutokana na watu ambao walisafiri, wamesafiri kwenda nje kutafuta maisha, na wao walikutana nayo huko, wengine walikuwa wametumia. Kwa hiyo waliokuja nao walikuja kwa nia ya kutumia wao wenyewe kwa mara ya kwanza Zanzibar, sio kwa nia ya kuuza, lakini kwa sababu wana kampani, wana marafiki, sawa. Kwa hiyo wameona kimeletwa kitu kipya na ni watu ambao wa wana marafiki. Kwa hiyo kampani ilianza kutumia hivyo kwa kuwaonyesha rafiki zao kwamba kumekuja kitu kipya na hichi. Mwanzo walikuwa wanagaiwa bure, tunasikia sisi kabla hatujaanza, wakati huo tuko wadogo, hatutaki kuwataja watu, lakini tuliwaona watu wa mwanzo ambao mitaani kwetu. Mimi nimezaliwa Kikwajuni wireless pale na nimekulia pale, sawa. Kwa hiyo kuna watu tulikuwa tukiwaona makaka zetu tu walikuwa wanatumia na nini, lakini ni vitu ambavyo sisi hatukujua hata madhara yake, na mwanzo watu walikuwa wanagaiwa kwa sababu wanakutana kama jioni ni sehemu ya starehe yao pasi na kujua madhara. Kwa hiyo huko ndiko kulikoanzia, nafikiria yamekuwa hivyo, lakini baadaye, baada ya kugundulikana kwamba ni biashara na ambayo iko ina thamani, inaingiza kipato cha haraka sana, kwa hiyo na watu wanatafuta maisha mazuri, kwa hiyo biashara ikaanza. Nadhani madawa imekuwa Zanzibar imekuwa hivyo, lakini mara nyingi tunaoingia sasa au tulioingia baada ya kuwa tumewaona watu ambao wamewatumia mwanzoni kabisa na vipi wamekuja kuwa, hapo ndo tunapokuja kugundua kwamba sisi kwamba ni wagonjwa, kwamba tuliona watu hasa wanaingia mashimoni Wametoka Maulaya, wana mali zao tu, wamefilisika, wakawa sio watu wa maana, lakini sisi tulisema hatutafika vile, hatutafika vile, labda wale walitumia viwango vikubwa, labda sisi tutatumia kwa mpangilio sawa, na tukafika katika hali zote ambazo tulisema hatutafika. Lakini zaidi nafikiria kwamba ile tamaa ya mali na kuwa na maisha mazuri ndio iliyofanya leo Zanzibar ijae madawa ya kulevya igie na kama unavyojua She Mohamed au sema mtandao wa dawa za kulevya duniani kote ni mtandao wenye nguvu. Hatujapata bado kusikia toka madawa ya kulevya yameanza kuingia au yamejulikana duniani, kuna serikali ambayo imewashinda moja kwa moja kwamba katika nchi hizo hamna tena madawa. Hivyo vitu mimi sijawahi kusikia, kwa sababu ni mtandao ambao unashawishi katika kila hali madawa kuingizwa, hali za kimaisha, ukisema sijui walinzi nani, watu wote au watu wengi wanaweza kusaidia kuingiza, sawa. Hata vyombo vya ulinzi wanahongeka, manake ni watu ambao ni mtandao ambao una fedha. Kwa hiyo nasema kwamba ile kutaka kuweka maisha bora watu na kutaka utajiri wa haraka haraka, kwa hiyo kupitia dawa za kulevya ndiko kunapatikana haraka haraka. Kwa ukiangalia hata sheria zinakazwa kila siku, lakini kila sheria zikikazwa, dawa za kulevya zinapanda thamani. Kwa hiyo watu bado wanashawishika kufanya hizo biashara. Umeona eh? Kama tizama, tulianza kuvuta 500 kete 300, 500, alfu, sasa hivi 5,000, 10,000 ndo kianzio, na stili watu bado wanavuta. Kwa nini watu wasishawishike, Sheikh Mohamed, kufanya hiyo biashara? Kwa hiyo hilo siku ya leo hawakuangalia, mtu hajaangalia haangalii sijui sharafu yake nini katika jamii, kwa sababu anajua hapa atapata hela ya haraka haraka na maisha yake atakaa sawa, whatever nani ataumia yeye, hilo mtu haangalii hata kama wengine wanakuja mpaka ndugu zao watoto wao wanatumia, lakini bado wanaendelea na biashara kwa sababu faida wanayoipata kubwa wanaona kulikoni hata ile hasara ambayo wanaipata. Kuna mtu yani yuko tayari apoteze hata ndugu hata nani, lakini biashara iendelee kukua.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiria wingi wa kipato unatokana na dawa za kulevya, hiyo ndio fanya leo Zanzibar kuwe kuna dawa za kulevya, kwa maoni yangu.
Asante.
Sheikh Mohamed, na mimi naomba kuchangia hapo.
Asante.
Naam, Suleiman.
Naona yupo sawa kabisa, kwa sababu kuna nchi kama China wananyonga kabisa, na kule kuna ndugu zetu washakamatwa wanasubiri kupigwa kitanzi, na watu wanapeleka kule kule China. Kuna nchi kama ambazo Marekani sio, wana nguvu kubwa sana ya kijeshi, wana nguvu kubwa sana ya kifedha, lakini leo hii ukitaka unga US unaupata. Na mimi kuna siku nishawahi kumsikia kijana mwenzangu mmoja anasema yeye aliupata pale pale Maka, yani Maka sa ehe, Maka kule watu wanakokwenda kuhiji kule karibu na yani ameupata kule, na kuna testimony moja, mtu alikamatwa na unga kwenye kile chumba cha kunyongwa.
Maka. Kaaba.
Unajua Marekani kuna gas chamber ile, hebu fikiria mtu kaingia nao vipi kule ndani ya gas chamber kule mule mule, ipo documented story kwamba mtu alifika alikamatwa nao kule.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi, pengine kuna kuzidiana, njia ya Zanzibar inaweza kuwa rahisi kuupata kuliko sehemu nyingine na vitu kama hivyo, lakini sehemu yani, kama alivyotangulia mwenzangu kuongea ni hamna hata serikali moja iliyofanikiwa kulimaliza hili swala moja kwa moja, na ukiangalia Zanzibar strategical ni area ya kupita mzigo. Kama utafanya research zako kuna information imekuwa shared inaonyesha kwamba unga wa South Africa heroin nyingi inatoka Zanzibar. Zanzibar na supply mpaka Nigeria. Kwa hiyo huo unga unaovutwa hapo Zanzibar huo unapita tu, mwingi hauvutwi hapo. Hivyo vipolo vingi vinakuwa vinapita vya kuendea sehemu zingine, sio vya Zanzibar, lakini pale ndo unaomwagika kidogo, tena ndo unatumika kwa wateja wetu. Na hiyo biashara ina pesa nyingi sana kwa sababu kwa haraka kuna takwimu moja inaonyesha ilifanywa na Al Jazeera kwamba Zanzibar tuseme roughly kuna wateja 10,000 na kila siku average kila mteja mmoja anatumia hiyo hiyo 10,000 tuseme, kwa sababu wengine watatumia zaidi, wengine watatumia kidogo, lakini tuchukue average wanatumia 10,000. Kwa hiyo 10,000 mara 10,000 kwa siku, ukipiga hesabu mara 365 kwa mwaka ni millions of dollars.
Pengine moja katika bidhaa kubwa sana hapo nyumbani ukiacha petroli na vitu vingine katika top 10 hizo ukija na siku nyingi mi nakuwa napiga vita swala la sheria zikizidi kuwa kali na askari ndo anazidi kufaidika, kwa sababu unga kupanda bei, zile sheria kila zikiwa kali, kwa sababu nchi yetu sio kama zile sheria zitatekelezeka. Wale enforcers hawa enforce zile laws kwa sababu ya kumpeleka mtu kizimbani na vitu kama hivyo, they enforce zile law kwa sababu ya pocket zao. Unajua askari kuna sehemu akiwekwa anashukuru, eh? Ukimweka bandarini pale airport anasema alhamdulillah, atapata kumaliza nyumba yake haraka, au akiwekwa kwenye kitengo anakuwa anashukuru kwa sababu zile dawa kila zile sheria watu wanazifurahikia, au watu wa sera wengine kila akizipandisha zikiwa kali zaidi, ujue ndo zile sheria hazimuumizi mteja tu, zina pia zinafaidisha askari, kwa sababu ile mteja kama leo ilikuwa unga ilikuwa iwe 500, inabidi ule unga uwe 5,000. Kwa hiyo yeye atahangaika zaidi kwenda kuiba zaidi yapate kuiba zaidi, na huku pengine mitazamo yangu labda watu hawatakubaliana na mimi na ni sawa, na huku askari anajua kwamba wewe akikupeleka jela utaenda maisha kwa kitu kidogo, kwa hiyo yeye pale pale atakanyagia, na wewe hutotaka kwenda jela maisha au miaka 20, itabidi utamhonga vizuri. Kwa hiyo kwa upande mkubwa sana sihisi kama uwezekano wa kusema unga leo Zanzibar hii hamna kabisa utakuwepo. Sifikiri kama tunaweza tukafikia huko kwa kulitegemea jeshi letu au sheria kali na vitu kama hivyo. Alafu pia imekuwa documented kwamba hapo Unguja upo unga zamani toka karne iliyopita, lakini ukiitwa kasumba
Okay, opium kasumba.
ya ikiwa ukiitwa kasumba. Sasa sijui hiyo, sina uhakika nayo, lakini nimewahi kuwasikia wataalamu wakizungumza, na Mtendeni pale ndo ilikuwa nyumba ya kuuzwa kasumba. Sasa sijui Sheikh Mohamed hilo swala likoje, lakini niliwahi kusikia hayo maneno. Kwa hiyo hii kitu ipo siku nyingi na ni vigumu sana kuidhibiti.
Sana kabisa, manake mpaka hapa tumeshazungumzia zile ambazo tumetaja mwanzoni, zile social agents, mawakala wa kijamii. Mpaka hapa mmeshatuzungumzia kuhusu peer groups, kwa maana hiyo wa vijana washikaji wako mtaani au mnacheza pamoja na kadhalika. Umezungumzia pia kuhusu sheria. Sheria pia ni sehemu ya social agent kwa hakika. Fauzi hapa amezungumzia kuhusu namna ambavyo wafanyabiashara na namna ambavyo maigizo ya watu ambao wanakuwa nayo. Kwa hivyo wote hawa ni sehemu ya social agency ambao wana mchango wao, kama si kupitia hapa basi ni kupitia pale, lakini wana mchango wao kwenye kumtengeneza huyo ambaye leo tunamuita mteja. Manake hoja yangu ambayo najaribu kuiweka mbele yenu hapa ni kusema kwa, ni kuiambia jamii yenyewe, huyu tunayemwita mteja huyu ni zao la jamii, kazaliwa na jamii, sio kazaliwa biologically tu kwamba ni mtoto wa baba na mama, lakini ule uteja wake, vile kufinyangwa kwake mpaka kufikia pale alipo, basi ni jamii imemtengeneza pale, ama kupitia njia hii ya kisheria kwa mfano, au kupitia njia ya makundi ambayo yapo, kupitia njia ya dini, kupitia njia ya tamaa ya kibiashara na fedha na kadhalika, lakini kila mtu ana mkono wake katika kumuumba yule ambaye tunamuita kwamba huyu ni mteja, na hasa katika kumuumbua, yani kumtoa katika hali yake ya uteja, kumrudisha katika hali ya kawaida. Jamii pia ijione kwamba ina dhima ya kumrudisha katika hali hiyo. Nilikuwa ndio hoja ambayo najaribu kuiwasilisha mbeleni kupitia masuala ambayo nauliza, na nashukuru ambavyo mmekuwa mnanijibu. Sasa Musa, nitakuja kwako. Wewe una dhima kubwa sana ambayo unaitekeleza. Dhima yako ndio hii sasa ya kuwarejesha watu katika hali ya kawaida kupitia ushirikiano wako na UVITAS, chama au umoja wa vijana wenye taaluma Zanzibar, ambao wengi wao ndio walikuwemo katika matumizi ya madawa ya kulevya, sasa wametoka au wanatoka. Dhima yako ambayo umeichukua ni dhima ya kuwarejesha katika mfumo wa maisha ya kawaida. Amezungumzia Sulemani pale kuhusu amendment, kutengeneza kile ambacho ameshakiharibu. Upande mmoja pale alizungumzia Fauzi kuwa mzalishaji kwenye jamii, yani kuwa mtu ambaye mwenyewe anaweza kuonekana kwamba ana matunda kwenye jamii, anachangia chakula, Anachangia matengenezo ya nyumba, anachangia hapa. Hiki ndiko pale ambapo wewe umepashikilia mpaka sasa kupitia jumuiya, kupitia taasisi yako ya Musa Gallery. Nataka kujua kuhusu namna ambavyo unauangalia wajibu huu na vipi jamii inakusaidia katika kutekeleza wajibu huu.
Asante sana. Sasa hivi ni wakati wa mapambano, na ukweli ni kwamba viongozi, watu maarufu na wasanii, sasa ni wakati wa kutumia majukwaa ili kuelimisha juu ya athari za madawa ya kulevya. Vilevile jamii isisite kutoa taarifa kwa vyombo husika wakihisi kwamba watu wanatumia madawa ya kulevya. Vilevile pia kwamba jamii isiwanyanyapae watumiaji wa madawa ya kulevya, ila sasa wakati umefika ili kuleta mapambano sasa ya kuwakomboa hawa watu, kwa sababu kama tunavyowasikia ushuhuda wao ni kwamba wao hawakuingia kwa makusudi. Lakini mwisho, ningependa kuiomba jamii izitambulishe hizi taasisi za vijana. Sasa hivi kuna taasisi nyingi za vijana Zanzibar, athari za madawa ya kulevya. Huko ndo tutaweza sasa kufanya wengine wasiende katika matumizi ya madawa ya kulevya. Asante sana.
Usiondoke kwanza Bwana Musa, nakushukuru sana kwa kauli yako, lakini zaidi umetoa wito kwa jamii, wito kwa, lakini nataka kuchukua kwamba uzoefu wako wewe umekuwa ukifanya hii kazi ya kuwakusanya hao vijana na kuwasaidia kujifundisha kazi za mikono na mambo kama hayo. Kitu kimoja ambacho wametuambia wenzetu walipozungumza hapa, miongoni mwa yaliyo hasi ni imani, trust, imani ambayo imeporwa na unga au matumizi ya madawa ya kulevya, imepora imani ya mtu ambayo anayo kwa watu wake. Suleiman alizungumza kwamba mzee wake mwenyewe alikuwa mtu mzima au watu wake kwa nyumbani pao, kafika miaka 3 hajaweza kwenda kukaa nao, kwa sababu hata baada ya kuacha bado ile imani, trust iliyo baina yao. Wewe unatekeleza wajibu. Nimekuja kutembelea hapo Zanzibar na kuona kwamba una vijana ambao unawafundisha kazi, vijana ambao unajaribu kuwafanya kwamba labda wapate namna ya kuweza kuanzisha upya maisha. Nataka kujua kuhusu kazi yako hii. Kwa mfano swala moja, hii trust ambayo sisi huku nje hatunayo kwa watumiaji madawa ya kulevya, hata akishaacha bado tutasema "Ah, huyu mwenda wazimu hapo, huyu pata afadhali tu, hataki ku, hataki kumpa dhamana, hataki kumwamini, hataki kumwacha kwa sehemu ya jamii yetu, namuona kwamba huyu mtu anaweza akatuharibikia sasa hivi." Kwa mfano, nimepata mfano mmoja, mtu mzima na akili zake ana watu wanaondoka nyumbani, wanamwacha mtoto mdogo, mtoto wa dada yake, pengine ni mjomba wake, yani sio mtoto wa dada yake ambaye ana miaka 7 au miaka 8, ambao mwangalie mjomba wako, mjomba wenyewe ana miaka 30, miaka 40, ambao mtoto wa miaka 7 mwangalie mjomba wake, mjomba wake ambaye tayari ameshaacha madawa, mjomba wake ambaye tayari anajaribu kujenga imani upya. Nataka kujua wewe unawaangaliaje watu hawa, vipi trust yako kwa wao, unawezaje kuwa handle, unawezaje kuwafanya kwamba waweze kuwa sehemu ya kutafuta ajira, kujitafutia maisha na mambo kama hayo, wewe mwenyewe Musa.
Asante sana. Watu hawa kwa sababu wamepitia sober house na washapata kurekebisha tabia kwa asilimia fulani, wanapokuja hapa unawahisi kwamba hawa watu washagonga ukuta na wanahitaji sasa kujenga maisha mapya. Na katika kuwafundisha hizi kazi na katika kushirikiana nao unahisi kwamba wako tayari, wanajuta. Kwa hiyo ukweli sisi tunasukumwa na tuko tayari kutoa kila tulicho nacho ili kuwarejesha katika maisha ya kawaida. Ningetoa wito kwa jamii kwamba hawa watu ni kweli wagonjwa na tunahitaji kupambana kuwarejesha katika hali zao za kawaida. Asante.
Musa, ni watu ambao wanashindwa wameshaharibika akili zao. Kwa mfano, unamfundishaje mtu ambaye miaka 23, miaka 20, miaka mingapi amekuwa akitumia madawa ya kulevya, akili yake imeshavurugwa vurugwa. Unamfundishaje na unamwaminije kumpa jukumu la kutengeneza kwa mfano nguo, kutengeneza kifaa au kitu kama hicho? Hizo akili za kufanya hivyo wanazo?
Kwanza sio kazi rahisi kama ni siku moja mbili tu utaweza. Wanapokuja hapa inakuwa ni kazi nzito kidogo, lakini huu ni wito ambao sisi tumejitoa na tuko tayari kufanya vyovyote vile, lakini tuhakikishe kwamba wanarudi katika maisha yao. Kwa hiyo kwa kujibu swala lako ni kwamba inachukua muda, lakini kuna mbinu ambazo tunazitumia na watu hawa kwa muda mfupi sana wa miezi 6 au miezi 3, basi wanakuwa watu wa kawaida na wanaweza kuzalisha na wakaingiza kipato. Asante.
Uzembe wa mtu mmoja, hii vita tutashinda, tushaimaliza hoja. Uchumi wa nchi haushushwi na mmoja, akiwa mteja mmoja sio tatizo la mmoja. Dawa za kulevya zina hatari tena zaidi ya moja, mbali na magonjwa, kifo moja kwa moja. Jela mimi, dampo mimi, silijui hata moja. Haikuwa yangu ndoto kwa junki siku moja. Elimu ya dawa sikuipata, leo naifanya moja. Naomba jamii jue, hakuchagua hata moja. Tulitumia tusivyovijua, kama vitatumbua siku moja. Hii vita tutaiweza endapo tukiwa na moja. Watoto wetu tuwalee kama familia moja, watumiaji tusionyanyapae, sote baba moja. Anayetuzia sumu apigwe mawe, panga moja kwa moja.
Unatakaje?
Haya, niliona kwamba mmewasha mic zenu kwa pamoja, Nadia na Khatib. Nianze na Nadia alafu nije kwako Khatib.
Asante Mohamed, nashukuru nami kupata nafasi kuchangia. Mada yetu ya leo inazungumza dhima ya jamii katika kuwasaidia hawa wanaoacha matumizi ya madawa ya kulevya. Yamezungumzwa mengi hapa, sote tumesikia michango mizuri sana na ni ya ukweli, kwa sababu ni mambo ambayo yanatokea katika jamii, na kama tumeingia kwenye mapambano ya kusema tunataka kuwasaidia wenzetu, maanake vikwazo hivyo wanavyovizungumza tumevikuta, tumevibaini. Lakini kumetolewa mifano ya madawa ya kulevya kwamba hapana, mpaka sasa hivi duniani serikali ya nchi yote ambayo imefanikiwa ku, kumaliza kabisa kupambana na biashara hii. Ni kweli hilo, ni kweli, lakini kuna msemo wa Waswahili wanasema kila mtu analia mamangu. Kwa hiyo sisi tunalia na mama yetu, tunalia na Zanzibar yetu, kwa maana tunalia na ndugu zetu wanao athirika na haya madawa, lakini pia tuko kwenye mapambano ambayo ni magumu sana ya kuhakikisha kwamba kuna kundi jingine haliingii huko, na kuna taarifa sio nzuri sana katika kufanya kwetu hizi kazi, unakuta kuna watoto sasa wanaingia nao katika umri mdogo, na sisi tulikuwa tukipambania hicho kisitokezee, lakini kimeanza kutokea. Kwa mfano wa maeneo ya fukwe kwenye mahoteli ya kitalii. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapambana watoto waache mambo ya beach boy labda au uvuvi, wabaki kusoma, wabaki mashuleni. Tunajaribu kutengeneza miradi na program mbalimbali, vipi tutaweza kwenda kuwasaidia wabaki kusoma na wabaki kuwepo katika mikono salama. Lakini tulichokuja kukigundua kwamba sasa watoto wale pia wamekuwa wanatumika na wafanyabiashara wakubwa kuwapa huo unga kupeleka kwa hao wanunuzi. Yaani ni kwamba mteja, sina maana kwa mtumiaji, mteja kwa maana anayetaka kununua analipa ikiwa kwa mfumo wa simu au kwa namna yoyote ambayo anakubaliana na yule dealer, halafu anapewa tu kijana mdogo, mzigo huu peleka pahala fulani. Na watoto hao ni miaka 13, 14. Kwa bahati mbaya tayari wengine wameshaanza hata kujaribu kuutumia. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda unazidi kuliona hili suala ni gumu. Hiyo ni kwa upande mmoja wa katika kupambana na haya masuala, lakini kuna msemo anasema ukishindwa kumbadilisha mtu, badilisha fikra zako juu ya mtu huyo. Kwa hiyo wanaotumia madawa au wanaofanya biashara kwa haraka haraka hatuwezi kusema tunaweza kuwabadilisha wote, kwa sababu wengine hawatizami athari ya ile biashara yao, wanatizama juu ya kile kipato wanachokiingiza tu, hawajali nani anaumia, nani anaathirika. Imetolewa mifano hapo, na ni kweli mtu ana hiari kupoteza watu waliomzunguka wote, lakini yeye biashara yake itakuwa inakwenda. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana kwa jamii pia nayo kuona sasa, kumbe sote sisi ni wahusika, sio kwamba kuna kundi fulani tu kwenye jamii ndo linalotakiwa kufanya shughuli hizi za mapambano. Tunaowapambania ni ndugu zetu, ni kaka zetu, ni marafiki zetu, Na kila mtu ambaye anafanya mapambano ya madawa ya kulevya, basi kuna kovu imempata. Tumepoteza tuliosoma nao, wamekufa wengine kabisa, wengine wameharibikiwa na maisha yao na tunajua na uwezo, mtu umesoma naye unajua kabisa alikuwa bright na very competent, ikiwa skuli, ikiwa kwenye kazi. Na unamuona roho haiwezi kukubali kumuona anaendelea vile. Kwa hiyo ndio maana tukaanzisha hizi program za kusema angalau sasa tutengeneze mwamko kwa jamii, hata kama hawatoacha, lakini angalau waone ubaya na athari na matatizo wanayokwenda kuyapeleka katika jamii kwa kuendeleza biashara hii au kuendeleza vitendo hivi. Kuendeleza haina maana kwamba lazima wewe uwe unauza ukasema kwamba wewe ndo utakuwa unaendeleza, lakini hata kuruhusu mazingira ya watu kuuziwa na kuhatarishiwa maisha yao, maanake na wewe utakuwa umechangia katika mwendelezo huo. Kwa hiyo jamii ina nafasi kubwa sana, ukiacha hizo sheria na kwa kila mmoja kwa nafasi yake ana nafasi katika hili, kwa sababu wanaoathirika ni wetu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuwasaidia kwa namna yoyote, hata kama ni kwa kuzungumza nao tu. Tumejifunza vitu vingi sana baada ya kuamua kukaa na kuwasikiliza. Lakini pia nichangie katika suala ambalo ulimuuliza Musa kuhusiana na vipi anaweza kufanya nao hawa kazi. Ukweli umeuzungumza, ni ngumu, ni ngumu kwa mtu ambaye anakwambia yeye amesharudi sober house mara tatu, mara nne, mara tano, maanake anawacha anarudia, anawacha anarudia, halafu anakuja uko na ofisi yako na kuna workshop na kuweka vitu vyako, wao wapo, yani inakuwa ni ngumu. Lakini alitumia neno moja kwamba inafika hatua unamwachia Mungu. Lakini ajabu pia ya watu hawa, pamoja na kwamba wanasomeka ni wahalifu, lakini unapokutana nao hasa katika kipindi hichi ambacho tunasema cha wameshapita kwenye kurekebisha sheria, wakipita sasa kwenye kipindi cha matayarisho ya kujiandaa na kuenda kwenye jamii, kwa sababu ukitoka tu sober house, kama kuna mzungumzaji mmoja alitangulia kusema, wao unategemea kwamba jamii itakuona wewe mpya, lakini kumbe jamii inaona ndo yule yule, na kwa sababu tu ya historia za wale ambao wanarudia na kurudia tena. Kwa hiyo tuna kipindi sasa wanapotoka sober house, tuna kipindi hichi kama ni transaction, maanake kama ni bridge ya kutoka kwenye kurekebisha sheria na kuingia katika jamii. Kwa hiyo katika kipindi hicho ndo kipindi ambacho wanakuwa naye, tunashirikiana na Musa Gallery. Kwa hiyo pale wanakuja walimu watakaowasomesha lugha na namna ya kucommunicate, counseling zinaendelea, na yeye anatoa mafunzo ya mikono kwa taaluma aliyokuwa nayo ya mambo ya art and craft. Kitu cha kusikitisha zaidi, mtu ambaye anafanya vitu vizuri kama hivyo vya kusaidia jamii, hakuna support yoyote inayotoka, sio kwa serikali, sio kwa taasisi yoyote, hata sio tu kwa hao ambao wazee wao watoto wao wanasaidiwa pale. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani kuna changamoto nyingi katika kulitekeleza hili tunazokutana nazo, lakini bado hatujakata tamaa kwa sababu tunaowasaidia ni wa kwetu. Asante sana.
Asante sana kabisa ndugu yangu, na nashukuru sana sana kabisa kwa mchango wako na kwa insights, maanake yale humo ndani ambayo bila shaka unajua zaidi uko na wengine ambao hatujapitia katika wanaharakati ambao unaopitia wewe katika kufanya jambo hili. Khatib, na kuomba ka uliwasha maiki yako wakati ule, tupe kauli yako, halafu nitaomba tena na Bahani kwa sababu na Bahani muda mrefu umepanda hapa, sijakusikia kauli yako. Halafu baadaye nitakwenda kwa Junaid na kundi lako hapo, ili tupate bwana Tahir. Sijamsikia bwana Tahir akizungumza leo. Na Khatib, kwako.
Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa hakika naona tunafika mbali kwa maana tunaendelea. Kimsingi haya yote tuliyokuwa tukiyasikiliza yanafichua mambo, vyanzo ambavyo viko katika jamii yetu. Nilitamani ni pengine sio topic ya leo, pengine kuna siku tutakuja kuishughulikia zaidi kwamba mazingira ya kazi Yanavyoweza kuchangia kwenye madawa ya kulevya. Kazi ni sehemu ya jamii. Mimi nimekuwa kwenye utalii kwa zaidi ya miaka 22 sasa. Kwa vile nayo kwa hivi ambavyo na ya kazi na maelezo mbalimbali ambayo yanatolewa na washiriki, napata ushuhuda kwamba mazingira ya kazi nayo huchangia sana. Kwenye utalii ni sehemu moja ambayo uraibu umekuwa ukitumika sana. Kuna vijana wengi ambao mimi binafsi yangu nimewashuhudia wakiingia kwenye ajira yale ya kazi, ambaye alikuwa si mlevi anaingia kwenye ulevi. Madawa yanatumika sana kwenye utalii. Sasa kwa ufupi sana, nilikuwa natamani tupate tena siku kuendelea kuichambua jamii na tuyazungumzie mazingira ya kazi pia. Mengi naona amenipokonya Nadia hapa ameyazungumza. Kwa vile nilikuwa naomba niliweke hapa kwamba nilikuwa naombi kuna siku tuzungumze mazingira ya kazi mahususi na uchangiaji wa kuenea kwa madawa ya kulevya.
Naomba kuna mtu ana swala ametuma ujumbe anasema hataweza kulisoma. Kwa hiyo ningeomba mniruhusu tulisome suala lake naye kama ni sehemu ya mchango wake. Anaitwa Adhra Ahmed, anauliza ni kwamba inafika hali gani mpaka mteja, tunatumia mraibu, anafikia hali ya kutaka kuacha au ni kitu gani hasa kinamfikisha kwenye kutaka kuacha. Katika mada tulizopita tulilizungumza hili lakini naomba lijibiwe kwa niaba yake aweze kusikia vizuri. Nashukuru Mohamed.
Haya, asante, nashukuru sana kabisa. Labda tutaelekeza hilo suala kwa Junaid na kundi lako hapo, yote ambaye angependa kutoa majibu ya hilo swali, halafu pia nitamwomba Nabahan awashe maiki yake atupe kauli yake kabla hatujaenda kufunga, kwa sababu tumeshavuka tayari wakati wetu ambao tulipangia kuzungumza. Naam, Junaid na kundi lako hapo, maji.
Ah, Asante asante sana. Naona hapa pia yuko na Tairi hapa, alikuwa anataka kuongezea katika hilo.
Asante, asante bwana Tahir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam.
Ah, mimi nilikuwa nataka nimujibu tu Binafsi kwamba tuna somo letu tunasema mteja anakuwa anagonga mwamba, na kugonga mwamba si labda awe mwizi, labda aende jela au wapi. Kuna sehemu ambazo kama tulivyosema kijamii, naanza kutengwa mimi nyumbani kwetu, marafiki yangu wale watu ambao nilikuwa nikiwapenda nikiwajali wanaanza kunitenga. Ninapoomba misaada kila mtu ananikwepa na kunikimbia, na nafika wakati tena hata jamii inakuwa inanikataa na kwa sidadiliki kwa lolote. Hapo ndo naanza kuchukua hatua ya kwanza ya kutaka kuacha madawa ya kulevya. Na nikirudi katika sehemu ya jamii tulipozungumza katika jamii, Mohamed bwana, sio kitu rahisi tu kukukubali. Mimi nakushangaa hata wewe na wenzio kama mlisubutu kutukaribia sisi, kwamba labda mlituona ndugu zenu kwamba tuko vibaya, kwa sababu mimi ndo niliwazuru watu na muda wote, na mimi ndo nilikuwa wale watu wangu wazuri ndo wanakuwa wabaya kwangu mimi. Sasa leo tu niache unga kirahisi rahisi, wanikubali na kuwa sio kitu rahisi, lakini kutokana nilienda soba na nilifundishwa zile hatua 12, kuna majibu nilikuwa tayari nishayapata. Naamini mimi mwenye binafsi yangu ningekuwa sijenda soba kwa zile stigma ninazopata njiani, basi ningekuwa nisharejea unga zamani. Naishia hapo tu.
Ishie hapo kidogo ndugu yangu, kaka yangu Tahir, kwa sababu wiki hii nimechapisha video yako wewe ambayo ndio pia naweza picha chimbuko la mazungumzo yetu ya leo. Umezungumza katika ile video yako kwamba maana tunazungumza kuhusu mchango wa jamii na jamii ni pamoja na familia zetu.
Mm,
Bila shaka familia ndio kitu cha mwanzo kabisa katika jamii, ndio msingi wa jamii kwa hakika.
mm, mm,
Na kule ukazungumzia kwamba nguzo yako wewe katika kuacha alikuwa ni mtu ambaye so kuacha, mtu ambaye amekubeba miaka yote zama katika dimbwi la matumizi ya madawa ya kulevya ni mamako mzazi.
mm,
Ah, Hebu kidogo kwa faida ya ambao hawakuangalia ile video na ambao hawajazungumza na wewe kama mimi ambaye nimekuona uso kwa macho, tuelezee namna gani ambayo mama yako alikuwa ni nguzo muhimu kipindi ambacho watu wote wengine hawakukubali, hawakuamini, hawana mpango na wewe, angalau yeye akabeba jukumu moja katika maisha yako.
mm. Asante. Kitu cha kwanza, mimi mama yangu tulikuwa akienda kuambia mimi mwizi, alikuwa hakubali, na unaweza ukagombana naye, lakini ikafika wakati yeye ndo akanambia, kumbe wewe mwanangu mwizi.
Maskini.
Na alikuwa ananisaidia kwa hali na mali, mpaka nakumbuka mimi nikaenda mahakamani, mamangu ndo alikuwa akija akinitoa. Nikaenda zangu jela, nakumbuka ndugu zangu kama hajaniletea chakula alikuwa hali wanangu, ikifika sikukuu yeye ndo anahudumia, lakini ikafika wakati na mama alinitenga vile vile. Na nakumbuka mara ya kwanza mimi mamangu kunitenga, nilikaa jela kama miezi 9 hivi, mpaka nikasema sasa mimi sina mtu, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu naye kama ilivyo hamtupi mja wake. Lakini kitu kubwa hapo niligonga mwamba baada ya kuona sasa familia yenyewe ilinitenga moja kwa moja. Nafika wakati mimi nikiingia ndani ya nyumba, ndo ule mtoto wa miaka 7 ndo anaambia, "Hebu mfuate mjomba wako mtizame anafanya nini huko." Nikirudi hali ilikuwa na ile ile, anakuwa siku nyingine jirani alikuwa na thamani ndani ya nyumba kuliko mimi naishi mule ndani ya nyumba. Hizo hali zilikuwa zikiniumiza sana, na nilikuwa sitaki niwe hivyo, lakini nilikuwa najikuta kila wakati maisha yangu yalikuwa machungu, najikuta najaribu sijui kwenda fisabilillahi, najaribu kwenda sehemu chungu nzima, lakini nakuta mimi ilikuwa siku zote narejea madawa hapo na hapo. Mimi siku zote nasema nashukuru sana hii Sober House kwa sababu imenifundisha vitu vingi tu. Bila Sober House ninavyokuambia mimi leo nilikuwa nisharejea, kwa sababu mimi yule mtu mzuri kwangu mimi ndo alikuwa adui yangu. Ukitaka ugombane na mimi unaambia, "Bwana, wewe ushakuwa mtu mzima, mbona mpaka leo bado unavuta unga?" Ilikuwa hii kesi kubwa sana. Leo naona ufahari kwa upande mmoja mimi kujiita mteja, kwa sababu najaribu kuonesha kwamba hichi kitu kumbe kinawezekana, si kama najisifia kwamba hata mimi mwenyewe nilikata tamaa, ndio na mimi ndo maisha yangu ashamaliza, nitakuwa ni hivi hivi mteja, kwa sababu nishajaribu sehemu nyingi tu. Lakini kama nilivyokuambia, msaada mkubwa, na mpaka leo hakuna nomshukuru baada ya mamangu mzazi, alinishika mkono kwa hali na mali. Naishia hapo.
Allahumma, Mwenyezi Mungu azidi kumpa fadhila zake, na bila shaka juhudi jihadi kubwa sana. Naam, na Bahani, nimekuona umewasha maiki yako, tafadhali tupe kauli yako ndugu yangu.
Halo, Sheikh Mohamed, salamu alaikum.
Alaikum salam, alaikum salam bwana Bahani, hali yako ndugu yangu?
Nashukuru alhamdulillah. Actually nilitoa udhuru kwamba niko kwenye harakati ya kumpeleka hospitali mwanangu, lakini nimekuwa nafuatilia pamoja na kwamba niko kwenye hizi harakati, lakini nafuatilia haya mazungumzo kwa kina, na actually nimekuwa nahisi na wajibu wa kuchangia japo maneno mawili matatu kuhusiana na kilichozungumzwa hasa kwenye swala la dhima au tunasema wajibu wa jamii dhidi ya waathirika wa madawa ya kulevya.
Ah, oh.
Wana nafasi gani ya kuwasaidia hawa watumiaji au hawa waathirika wa madawa ya kulevya? Kwa kweli niungane na wenzangu kwanza kwa kukiri swala la mapambano ya dhidi ya madawa ya kulevya ni sio swala jepesi. Ni swala moja gumu sana na vita vyake ni vikubwa na ni vita vya kidunia kwa sababu hakuna nchi hata moja katika dunia hii kama mlivyoelezea ambayo iliyokuwa haijaathirika na matumizi ya madawa ya kulevya au na hivi haya masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya. Lakini pamoja na kwamba kila aliongea Nadia kwamba kila mtu analia mama yake, ni wazi kwamba Zanzibar kama ni sehemu ya dunia, maanake na sisi tuna wajibu wa kupambana na hii hali, kwa sababu wanaoathirika ni sisi, ndugu zetu, wazee wetu, kaka zetu, wanetu. Kwa hiyo kila familia nadhani hizi athari zimeshawatokea. Mimi binafsi ni moja katika naweza nikasema shuhuda, nimepoteza ndugu zangu wawili. Nimepoteza kakaangu kwa madawa ya kulevya, kwa maana hayupo tena duniani sasa hivi, lakini pia nimepoteza na mwanangu ambaye tulikuwa tumecheza wote, tumekuwa wote, tulikuwa na ndoto pamoja za kuwa na maisha mazuri, lakini naye tayari ameshatangulia mbele yake kwa sababu ya matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo kila mmoja ameathirika, lakini kikubwa ambacho naweza nikakichangia kwa upande wa familia nakusudia jamii e, jamii zina role kubwa kwenye hili, na kwa msingi huo maanake tunapaswa kujitathmini au kujiangalia upya na tuangalie tuna msaada gani wa kuisaidia hawa watumiaji madawa ya kulevya au kuisaidia serikali katika kupambana na haya masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya. Tuna culture moja ambayo sio nzuri kwetu. Tunaona kabisa, tunajua, unaweza ukawa unajua kwamba mtaani kwenu kuna mtu ana deal na biashara za madawa ya kulevya, lakini hakuna mtu ambaye anathubutu kutoa taarifa kuisaidia serikali au yani, unaona na unajua kwamba athari ya hiki kitu kitaweza kuwafikia hata wanangu Au kinaweza kikafikia hata ndugu zangu, lakini unahisi kama halikuhusu, unahisi kama sio wajibu wako, unahisi kama sio roli yako. Kwa hiyo unabaki tu kuona kwamba mwache aendelee kufanya shughuli zake na wewe unafanya shughuli zako, kwa vile haingilii maswala yako, basi na wewe huingilii maswala yake. Sasa kwa namna hiyo ndo tunajikuta kila siku haya matatizo yanaongezeka, watumiaji wanazidi kuongezeka na masuala kama hayo. Kwa kifupi, jamii nadhani kuna haja ya kujitransform, kujihakiki upya. Hivi vita ni vya kila mtu na kila mmoja na roli yake katika kuplay kuhakikisha kwamba hili swala linapungua. Hatuwezi kulitokomeza moja kwa moja, lakini linapungua. Mchangiaji mmoja aliongea hapa, Atibu, alisema anataka sasa tuwe na kipindi kingine tuje kuangalia nafasi zetu za kazi namna zinavyochangia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Of course mapambano ni makubwa na kila mmoja nadhani ana role ya kuplay kuhakikisha kwamba e, madawa ya kulevya tunaweza kuyapunguza kama sio kuyamaliza. Nashukuru.
Ndugu yangu Nabhana, asante sana kabisa. Tunashukuru kwamba pamoja na una kazi kubwa ya kuuguza mtoto umepata nafasi ya kuzungumza machache. Mwenyezi Mungu ampe afya mtoto wetu na yeye pia akupe subira ya ulezi na akupe malipo yake. Asante sana kabisa. Junaid Majani hapo alikuwa anataka kuchangia kitu. Unajua kwamba muda wetu ushamalizia wakati wote kabisa, lakini angalau tumpe nafasi Junaid nani hapo Majani, halafu baada ya hapo nitarudi kwa Selemani angalau atupe kauli yake ya mwisho, halafu Nadia na Khatibu mtatufungia mazungumzo yetu ya leo. Naam, Junaid, kwa unamkusudia Majani hapo kupitia kwa Junaid.
Okay.
Asante Sheikh Mohamed kwa kuweza kupata nafasi tena, lakini zaidi kwamba mimi nitarudi katika mada ambayo kwenye jamii kabisa, kwa sababu zaidi jamii iko na fikra potofu zaidi kupitia mraibu leo hii, na wakumbuke kwamba mraibu sio kwamba amezaliwa anatumia madawa ya kulevya. Amezaliwa katika jamii, alikuwa ni tabia mzuri na alikuwa anafuata miongozo na ushauri ya familia na ilikuwa anaaminika kwa njia moja au nyingine, lakini sasa baada ya kuja kuingia katika utumiaji wa madawa ya kulevya, mwisho wa siku zile tabia sasa ndio zilizofanya zikaathiri jamii, mpaka jamii leo hii inaona mteja ndio yule yule, kwa sababu tu zile tabia, mwenendo na vitendo ambao kwamba vile tuliwatia vidonda na mpaka leo hii vidonda wako navyo. Kwa hiyo sasa wao bado nafikiria kwamba "Ah, huyu atakuwa ndo yule yule." Kwa hiyo hawaelewi kwamba tayari huyu kuna elimu ameshaipata au kuna kitu ameweza kujifunza kupitia na yale makosa alikuwa anayafanya. Sasa hii ndio inakuwa changamoto kwa jamii, kwa sababu bado inakuwa haijapata elimu kupitia yule mraibu. Sasa tuna kazi kubwa sana kiupande wa jamii, lakini sasa zaidi kwangu mimi naweza kusema siwezi kuipa lawama sana jamii, kwa sababu kama nilivyosema kwamba hawajapata elimu kupitia mteja, lakini mimi mwenyewe tayari najitambua ni nani, niko na tatizo gani na natakiwa vipi niishi katika ile jamii sasa kuweza kuwarejesha yale mahusiano ili niweze kuishi kama mwanzo kipindi kile ambacho sijatumia dawa ya kulevya. Sasa jukumu linabaki kwangu mimi. Sasa nikianza kubadilisha zile tabia, mwenendo na vitendo, kwa hiyo na wao taratibu inakuwa wanaweza kushawishika ama wanaweza kubeba ujumbe kupitia kwangu mimi kwamba da, huyu mtu kumbe sivyo vile nilivyofikiria, kwa sababu naweza kusema dawa mimi nilivuta kwa siri, naweza nikitafuta popote pa kuitafuta kwa pusha, lakini mwisho wa siku najitafutia sehemu navuta kwa siri, lakini zile tabia, mwenendo, vitendo vilikuwa viko nje, ambao jamii ndio ilikuwa inaona fulani anafanya hichi, fulani anafanya hichi. Kwa hiyo kile mpaka leo hii ndio kimeweza kukaa katika hisia zao na fikra zao. Sasa kuweza kurudi kwa hafla sio rahisi kuweza kunikubali kwa mara moja, kama vile ninavyofikiria kwamba labda tayari nishatoka soba, nikirudi kwenye jamii nitakubalika hivi na hivyo. Jamii nyingine nafikiria huyu alikuwa hayuko soba hivyo alivyokuwa sasa hivi, ilikuwa labda alikuwa yuko jela. Kwa hiyo sasa kile kidonda chake, ile chuki yake aliyokuwa kaiweka katika nafsi yake, anaona ndo hapa hapa sasa. Sasa anapompata mtu ambaye alikuwa hana ile elimu. Kwa hiyo Sheikh Mohamed, kwa kweli jamii tuna kazi kubwa kuweza kuipa elimu ili iweze kumtambua mteja ni nani na yuko na thamani gani, kwa sababu sasa hivi sisi tumebadilisha shilingi, tunarudi katika uhalisia wa kibinadamu kuweza kushirikiana, kurejesha mahusiano na jamii iliyotuzunguka, lakini bado wao wana fikra potofu na sisi, kwa sababu tu vile vidonda tulivyowatia mwanzo. Sasa vile vidonda sisi tumeshavizika sasa hivi, na sisi tuko katika mazingira tofauti ambayo ya kufikia yale malengo ya kwa watu wenye manufaa na uzalishaji katika jamii. Sasa wasipotupokea inakuwa vile vile changamoto kwetu sisi, kwa sababu bado tunawahitaji wao, lakini kwa upande mwingine Ili jukumu linabaki kwangu mimi. Yale mabadiliko yangu mimi ndio atafanya ile jamii kuweza kunisogelea, kwa sababu tu kuweza kuweka ushirikiano wa karibu, kurejesha mahusiano na jamii, kurejesha mawasiliano kwa Mungu wangu vile vile, kwa sababu nakumbuka mimi wakati natumia dawa, Sheikh Mohamed, siwezi kuhudhuria hata mazishi, hata kama kuna harusi ya kifamilia mimi siendi, yani niko mimi mwenyewe niko kwenye kidunia changu tu. Kwa hiyo sasa ninapobadilisha shilingi inabidi sasa pale naanza kuanza kuleta mahusiano sasa, labda kumetokea msiba mtaani, nimeenda azana imeaziniwa, labda kwa imani yangu mimi tayari nimeingia msikitini pale, kumetokea kikao cha familia, nimesogea. Kwa hiyo tayari wao wanaanza kusoma vitu tofauti ambavyo muda mwingi vile vitu viliweza kupotea katika maisha yangu mimi wakati niko katika madawa ya kulevya. Kwa hiyo zaidi kwamba jamii iweze kufikia wakati sasa kuweza kutia imani kwetu sisi kama ambavyo wanavyofanya kaka yetu Musa Galas ambaye kajitolea zaidi kutuangalia kwa umakini, kwa sababu aliamini kwamba hawa ni ndugu zetu na nafasi wanayo wakaweza kufanya kitu na wakatoa watu wenye manufaa. Lakini sasa wengi wao wanakuwa hawako hivyo, wanahisi ah, mteja ndio yule yule, tukimsaidia hivi itakuwa hivi itakuwa hivi itakuwa vile. Mwingine ah, hawa ndo wale wale mwandazimu hapoi. Lakini hiyo kitu sio kweli, kwa sababu wengi wanaorejea inakuwa zile kanuni tatu wanakuwa hawana: ukweli, kwa kufungua akili na kuwa na nia ya mabadiliko. Kwa hiyo kwa huna kanuni tatu hizo hapo, basi inakuwa ndo mara nyingi, kwa sababu unaweza kuingia katika somo ukaingia kwa mitazamo, ukajua tu kama mimi arosto ni siku 3, lakini vile vile ukaja kujikuta wewe hujalijua lile tatizo, unaingia kwenye soba, bwana, mimi mwezi mmoja tutanitosha, lakini mwezi mmoja ule pale hauna kitu chochote kwenye elimu ambacho uliweza kupata kuweza kukusaidia kuweza kukabiliana na zile changamoto zako. Sasa mwisho wa siku mtu anaingia hapa yuko kwenye maumivu, anatoka bado yuko kwenye kipindi cha acute, hajui jinsi gani vya kukabili zile changamoto, jinsi gani vya kubalance hisia zake zisimuendeshe. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa changamoto ndogo inaweza kumrejesha. Kwa hiyo cha msingi kwamba mi nafikiri ni share hapa, kwa sababu kuna wenzangu pia wanahitaji nafasi, na namuhisi kama mtangulizi wangu Dinho hapo kidogo mdomo unamuwasha kidogo, anataka nafasi kidogo, inshallah.
Asante sana, asante sana Majani. Tatizo ni kwamba muda wetu unatupa mkono. Kwa hivyo naomba kwa idhini yenu ni muombe Selemani hapa dakika zake mbili, ni muombe dakika zake mbili na dakika zake mbili. Baada ya hapo tufunge kwa leo, tuagane kwa sababu muda umekwenda sana. Asante Suleiman, kauli yako dakika.
Asante, asante Sheikh Mohamed. Kiufupi mi naunga mkono kwamba lazima tupambane na swala la supply ambayo inaitwa supply reduction, na kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya hatuwezi sote tukafanya kitu kimoja eh? Hatuwezi jamii yote tukapambana na supply reduction au jamii yote tukapambana na demand reduction au jamii yote tukapambana na harm reduction. Lazima tuangalie vipi tunajigawa katika haya mambo, na mi naunga mkono kwamba Zanzibar hata kama madawa yapo, lakini lazima drug supply unit wa deal na hilo jambo wa, lakini vipi wana deal na hilo jambo? Kiufupi mimi kuna baadhi ya mambo si naona hayapo sawa, hasa yanahusiana na sheria za utumiaji wa madawa ya kulevya. Ukiacha mbali sheria na suala la rushwa pia kwa ujumla, sheria yenyewe kwamba pale tunapomwadhibu mteja badala ya kuchukulia kama huyu ni mgonjwa anahitaji treatment, swala hilo mimi sikubaliani nalo, na kwenye ni swala ambalo tunatakiwa tushirikishwe katika kuboresha hizo sheria, watumiaji washirikishwe kuangalia vipi toka mchakato chini unapoanza, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri wateja wengi au watumiaji wengi hata wazee hawako aware na hizi process zinavyoenda. Tunasikia tu sheria pap ishatungwa tayari inatumika na vitu kama hivyo. Alafu kuna swala jingine la kupunguza madhara kwenye harm reduction. Lazima tutumie miguu yote, tusiseme tu kwamba hawa mazali hawawezi kuacha basi ndo tuachane nao. Tuangalie vipi kama mtu hawezi kuacha anaweza japo kwa kiasi gani tukamsaidia akaweza kupunguza yale madhara ya utumiaji wake. Na mwisho kabisa kuna swala zima la demand reduction ambalo ni swala la masoba house pamoja na uachaji, drug treatment center pamoja na prevention. Kwa hiyo sehemu zote manake ukiangalia kiujumla akili zetu, mindset yetu iko bwana, serikali ipambane na waletaji madawa ya kulevya, lakini hatuangalii nyanja zote tunazisapoti vipi. Na ili tuweze kufanikiwa katika hili jambo, lazima tutumie zaidi ya mguu mmoja, lazima tutumie njia zote zinazowezekana. Lakini la mwisho kabisa, hiyo kazi ya ku generate income Ya kumconnect mteja, yani mtu alioacha madawa ya kulevya sehemu ya pili ya maisha yake. Hiyo kazi sio, ni kazi ngumu ngumu sana. Maanake naweza nikasema Musa Gallery na wasivunjike moyo, kwa sababu sisi tuliwahi kufanya nyuma, tulifanya wateja wana uwezo mkubwa sana, they are very skilled. Watu wengi wanaotumia madawa ya kulevya they are not stupid, they are very smart, wana ujuzi wa kutosha, wana ujuzi wa kila aina. Tayari utakuta hiyo watu wana vipaji vyao, lakini tatizo linakuja kwamba sapoti katika jamii. Sisi tuliweza kuzalisha karibia kontena zima la art mwaka 2012 na tukafanya bonge ya bonge ya exhibition, lakini kitu kilichoumiza hawajanunua. Hata alikuja balozi wa Fransi na spika wa bunge Anna Makinda hakununua hata kitu kimoja cha art katika kazi zetu tulizozifanya. Utafanya kazi kubwa kwetu, utafanya kazi kubwa, nasema tena, utafanya kazi kubwa. Wateja wana they have ile force, ile labor force ni kubwa sana, lakini response yetu katika jamii ni ndogo mno. Kwa hiyo mi naambia hao jamaa wanaofanya hiyo kitu kina Musa wajitahidi, sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Kwa yangu, kwa hayo machache tu, naomba nimalizie hapo.
Asante sana kabisa ndugu yangu Suleiman, asante kwa ushauri wako na hii ambayo umenipa hii triangle ya reduction, supply reduction, demand reduction na harm reduction. Nitaomba siku moja iwe ni mada peke yake tuizungumzie na wewe utupe ufafanuzi wake. Nakushukuru sana kabisa, asante.
Asante.
Khatib ndugu yangu, kauli ya kufungia.
Kwa kweli sina la kuongeza, lakini dozi tuliyopata hasa kwa Bwana Suleimani naye naona ni dozi ambayo inahitaji kuendelezwa, kutanuliwa zaidi. Nisiongeze chochote, tuko nje ya muda. Mi ni shukuru tu kwa ujumla, na inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu sote, na haya tunayoyazungumza Mungu atupe uwezo wa kuyasimamia. Inshallah tutafika, hakuna kukata tamaa inshallah.
Amin, Allahumma. Asante sana ndugu yangu Khatib. Nadia, lete kifungio.
Asante Mohamed, mimi kwa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote, hususan wewe. Simu yangu moja nilipiga nikakutaka tufanye hichi kitu, hukurudi nyuma, hukunihoji, hukutaka kujua chochote, ulifika nilipo na tukaanzisha kufanya hicho. Kwa hiyo naomba nikushukuru watu wote wakisikia hapa, lakini pia kuna na wenzangu kama Nabahani, kuna Hatibu, ukiacha hawa ambao nimekuta katika wanaoanzisha hii jumuiya, lakini na nyinyi ni watu maalum ambao nimekutoeni kwenye shughuli zenu, lakini nikaomba mshirikiane nami katika haya mapambano na mkafanya hivyo. Lakini jengine, naomba kutoa wito kwa jamii. Kazi tunayoifanya ni ngumu, tunafanya kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu. Musa Gallery ametupa platform, ametupa ujuzi, anatumia material na hakuna support inayotoka pahala popote. Kwa hiyo kunatokea kazi anapata yeye kama yeye kwa kupitia kampuni yake, lakini bado anachukua watu wetu ambao amewatrain wanafanya hizo kazi na bado anawalipa juu ya kile ambacho alicholipwa yeye. Na mbaya zaidi, kuna kazi nyingine zinatoka kwenye taasisi kubwa tu za serikali. Kwa hiyo anafanya kazi, anawafanyisha na wale kazi wanafunzi wake, yeye halipwi, lakini wale anabidi bado awalipe. Kwa hiyo tunakwenda mpaka tunafika hatua tunaenda kukwama, hatuna material na hatutaki kuwaacha watu waendelee kubaki mitaani ili kunusuru kile tunachokihofia kisije kikatokea. Kwa hiyo naomba kwa kutumia nafasi hii watu ambao wanaweza kutusaidia, ikiwa ushauri, ikiwa kwa namna yoyote, lakini waweze kushirikiana nasi katika kuendeleza mapambano haya, kwa sababu miongoni mwa sababu kuu zinazotolewa ni kwamba mpaka wanarudia tena kutumia madawa ni kwamba wanakosa cha kufanya baada ya kutoka kule, wanajikuta wanarudi kwenye zile groups zao za awali na wanarudia tena. Kwa hiyo sisi tunapambana sasa na hii sababu hii isiwe inatokea mara kwa mara, na ndio maana tunatafuta kila namna ya kuwasaidia kujishughulisha, kuzalisha, na wao waweze kufanya pirika zao nyingine, ili wasiupate ule muda ambao unaweza kuwapeleka kurudi kwenye mawazo mabaya. Asante sana Mohamed.
Asante sana kabisa ndugu yangu Nadia, nakushukuru sana pia Khatib, Junaid, Fauz, Tahir, Majani, ndugu yangu Suleiman na Bahana hapa na ndugu yetu pamoja sote hapa Musa ambaye mada ya leo inamhusu huyu ndio kabeba jukumu hili la kuwa katika hali ya kawaida kama anavyosema Nadia hapa, na tunatarajia kwamba mazungumzo haya ambayo tunayazungumza hapa yatabadilisha kitu miongoni mwa mambo ambayo yatakayobadilike katika kushughulikia suala hili la ndugu zetu ambao wanaachana na uraibu wa matumizi au uraibu wa madawa ya kulevya. Kwa hakika kama ambavyo amezungumza na Bahani hapa, kila mmoja katika jamii yetu jambo hili linamgusa, kama si ndugu yake, ni rafiki yake, ni jirani yake, ni jamaa wa jamaa yake. Lakini Zanzibar ilivyo ndogo na anavyotuambia Selemani kwamba kwa hii kaunga ambao unatumika Zanzibar ni ule unaanguka tu katika ule unaosafirishwa, ni kwa sababu tu wachache ambao unaanguka anguka, basi unatulevya hivi, unatufanya tuwe taabani hivi. Nyingi ilikuwa sisi ndio ambao tunaingiza kwa ajili ya kugawa moja kwa moja katika nchi yetu. Ala kuli hali, nashukuru nyote kabisa hapa. Leo ilikuwa ni episode ya tatu katika NDONGA-TALK na mada ilikuwa ni dhima ya jamii kwa wanaoacha matumizi ya madawa ya kulevya. Inshallah, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakuwa hapa tena wiki ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.